Jamani, subiri tuanze na trending topics. Sasa kila siku waga tunaongeleaga vitu vya nje ambavyo vinatokea. Weekend hii kimetokea kitu cha huku huku ndani kwetu sisi, na maanisha kwamba EastAfricaTV. Tukaamua kwamba before anybody else aidake hii na akimbie nayo, subiri kwa sababu imetrend huku kwetu, subiri tuichukue sisi wenyewe, tuiseme sisi wenyewe. Sasa one of our own, mtangazaji wa EastAfricaTV wa ENEWZ kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12, anaitwa Suzy. Suzy bwana kaweka video kwenye Instagram weekend hii ikionyesha alikuwa ananyoa mkono. Sasa my thought at first, I thought labda amechora tattoo pale, lakini baadaye nakuja kuambiwa kwamba ule ulikuwa ni msitu ambao yeye alikuwa ndio anauonyesha, ni msitu hatari.
Yes.
Kwa hiyo sasa tukasema okay, jamani, hivi ni vitu gani? Kwa hiyo watu wakawa wameongea vitu vingi sana kwenye mtandao. Worse enough ni kwamba mwaka jana Suzy aliweka posti ambayo ilikuwa inaongelea mambo haya haya ya kuwa na misitu sehemu ambazo sio. Na naomba nisome hii posti ambayo ilikuwa ni ya mwaka jana, ambayo aliandika, mazingira yetu bado ni machafu, tujitahidi kuyasafisha mazingira. Mimi hapa nilivyotoka nilisafisha. Mlivyo wabishi mtataka, ila mazingira ya kule kwa bibi na babu pia tujitahidi kuyasafisha kipindi cha joto. Jamani, hiki ni kitu ambacho alikisema mwaka jana, alafu juzi hapa akaja hiki kipindi cha joto, alafu
Na hichi ndo kipindi cha joto pia.
34, 35.
juzi hapa akaja akanyosha mkono, tukaona kule yani msitu ambao mi nilijua ni tattoo. I swear to God, I thought ile ilikuwa ni tattoo.
Really?
Sasa Suzy, what was that?
Shosti. Kwanza Suzy, mambo. Hi.
Hi, everybody.
Karibu DADAZ.
Mama, hali yako huku bado iko kama ilivyo kwenye video ama?
Asanteni. Yeah, obvious.
Kama kawa kama dawa.
Yeah, bado niko vile vile, unajua.
Mi mbona unajua nimempigia simu Suzy. Even before this nilimwambia Suzy, mimi I've got shaving cream in my car. Naomba nikusaidie nikushave shoga yangu. She's my good friend. She's my girl.
Kwa hiyo ile haikuwa tattoo.
Hakutaka.
Ile haikuwa tattoo.
Alikuwa na sababu zake mwenyewe, ndio leo anakuja kutueleza hizi sababu zake.
Tuone hali halisi. Hii inavulika hii.
Ina
Jana nimekupigia shoga yangu, njoo nikunyoe ninavyokupenda.
Hey, yeah.
That was not a tattoo.
Yeah, ile ilikuwa sio tattoo kama watu wengi actually kwenye social media walivyokuwa wanasema, kwa sababu nilikuwa naona kuna watu wengine wanasema ilikuwa ni tattoo, angalieni vizuri, wengine wanasema no, zile ni nywele, it's really but mnataka muone.
Tuone hapa sasa. Yes.
You guys, are you ready?
Ehe. Ehe.
Yes.
Tuko kwenye TV lakini.
Hata ile imeenda, watu wameona imeenda.
Imetrendi
Jamani.
Taratibu, ngoja kwanza.
tattoo.
Ow.
Yeah. Ehe, ngoja.
Okay, here we go.
So be director kwanza ya kuframe. Maanake hapa tuna break the internet, the TV.
Shusha, shusha. Okay.
Haya, twende Suzy.
Moja, mbili, tatu.
Yes.
Yes, Susu.
So.
Ukiangalia ilikuwa hapa kwanza sio chafu, halitoi harufu yoyote na hakuna tatizo lolote, halinuki.
Nusa skola.
If you want to do safari unaweza ukanusa, lakini halina harufu yoyote, linanukia vizuri.
Okay, sawa. Suzy, that
Mbona umekunja uso?
Yeah.
brings topic yetu ya leo ambayo tulikuwa tumeileta kwenye mtukati, eti mtukati kwenye soga.
Halinuki.
Halinuki.
Tunauliza kuto kunyoa ni uchafu?
Kuto kunyoa sio uchafu. Mimi naweza nikasema kwa sababu ukiniangalia mimi husikii kama ninanukia vibaya wala hausikii kama kuna kitu chochote ambacho siko nacho comfortable. Kwa hiyo kama haujanyoa inatakiwa uwe msafi. Umeelewa? Lakini sio kwamba eti kunyoa, kutokunyoa ndio uchafu. Kuna mtu mwingine unakuta amenyoa like amekwangua kote kabisa, lakini unakuta bado ana smell ya ajabu, like huwezi hata ukakaa naye hivi.
Okay.
Sasa ilikuwaje ulisema tusafishe mazingira afu wewe
Alafu zingira lako chafu hivyo jamani.
Wait a minute.
mazingira yako yana nani?
Unajua kwenye social media always watu wanasemaga kwamba you guys, you're too fake.
So uchafu.
Nyie watu mbona mko fake? Na remind you kwamba nyie mkienda hata kama boyfriend wenu, huwaga mnakwangua kila kitu. Kila sehemu mnakwangua.
Suzy, mimi no, What do you mean?
Ile pale ni no, that fake. Mimi nimeamua kuwa OG.
What do you mean it's fake?
Fake, yani
Personally, mimi sina nywele sehemu ambazo sitaki kuwa na nywele. Zamani nilikuwa angalia na series inaitwa Sex and the City. Kuna kitu walikuwa wanasema a woman is not supposed to have hair on places where she should.
Na, well.
Mimi kwa mimi Boke siwezi kuwa na nywele kwenye kwapa, hata siku moja huwezi kunikuta na
Kuna tatizo ukiwa na nywele
Okay.
There's no problem, oh, hamna problem.
kwenye kwapa?
Mimi hapa I'm not comfortable.
Okay.
Mimi tatizo ninalo kwenye kwapa.
Lakini simaanishi kwamba ukiwa na nywele ni uchafu. Ndio maana tunauliza hapa, kwa sababu mimi mwanaume ambaye ananyoa anani turn off.
Sipendi mwanaume ambaye ananyoa hizo sehemu. Sipendi. Mi napenda mwanaume abaki na nywele zake kama zilivyo. As long as ni safi.
Hapo hapo.
Kwa mwanaume.
Okay. Kwani mwanaume ana tofauti gani na mwanamke? Okay, tumeshazoea wanaume wanakuwa na nywele like all over.
Tofauti kubwa.
Lakini sisi tukiwa tuna nywele, you guys ndio start talking like, kwa nini nywele, kwa nini hivi?
Ngoja mi ni elaborate kidogo kwa sababu gani mimi naonaga nywele zinakuwa disturbance kidogo. Kwa sababu gani? Sasa hizi kama unavyosema ni msimu wa joto sana. Kwenye misimu hii mingine mingine ya cool air nini, it's fine I think, labda kama unaishi nje nini, hali ya hewa inaruhusu. Lakini hapa joto, unajua ile manywele yale yana accumulate majasho nini, kwa hiyo it's easy, ndio inabaki pale kwenye nywele.
Inabaki pale kwenye nywele.
Kwa hiyo ndio unaweza kuwa msafi, lakini wewe unabidi uoge, mtu anabidi uoge mara tatu kwa siku, wewe unabidi uoge mara saba. Kwa sababu gani?
No.
Yani ndio hata kama unasema unaweka deodorant pale kwenye nywele, ile deodorant inaisha nguvu yake kwa sababu ya ile
No.
Na haitaki kuwekwa kwenye nywele by the way.
majasho nini na manywele nini, ndio maana yake ni huku yani pana
Kama sasa hivi shoga yangu. Hapa sasa hizi nimenusa. Pananukia vizuri tu, sasa hivi ni saa ngapi? Bado ni mapema tu, ni asubuhi sana yani.
mapema, yani ndio kwanza
Si ajabu ndo katoka nyumbani kaenda kai apply hicho kidude, lakini kuna ngoma, kuna jua la saa 7. Ngoja
Nyie mnakaa na mimi hapa
umeona mambo
kwanza.
ofisini all the time.
yaani hapo ndio shida
Wait.
Kuna jua, mimi sio kama naweka Ray-Ban ile kila saa.
inapokuja.
Lakini kumbuka unapo sweat unashangaa unapatana na ramani ya dunia inaanza kutoka nje kwa sababu ya nywele. Hiyo ni moja wapo ya vitu vya uchafu. Una keep that for what? Kwa sababu ukiwa umeshave, umeshanielewa, ile sweat ni kidogo inakuwa afadhali. Lakini sasa ukiwa hujanyoa, una nywele, jasho likitoka linapatana na zile nywele.
Inapungua. Asante.
Yaani ile nywele inakuwa kama chujio, ni kama umeweka sponge maji.
Kwa hiyo wewe kwako labda kwa Suzi
Yes.
No, kwangu mimi siko hivyo.
atoki hivyo, afu kuna watu wana sweat.
Watu mimi si sweat sana. Mimi si sweat
Kuna watu wana sweat sana.
Yaani sio kusweat sana, yaani jasho lolote lile ni uchafu, jasho lolote lile ni uchafu.
sana. No, alafu nikwambie kitu. Hapana, hapa.
Hujalishi una sweat sana ama hausweat sana. Umeanza kufuga hizo nywele tangu lini? Ngoja tuanzie hapo, kwa sababu tangu umebalehe ulikuwa unanyoa. Najua kabisa tangu umevunja ungo ulikuwa unanyoa. Nataka uniambie ulivyokuwa unanyoa ulikuwa unaona shida gani na kwa nini sasa hivi umeskip na umeskip for how long?
Yes, nilikuwa nanyoa. Nimekwambia kitu kimoja kwamba kwenye, sikiliza, mimi ni mtu wa entertainment, niko kwenye industry entertainment. Always waga watu wanasema, "Ah, you guys are too fake, kwa nini mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi?"
Paka kwenye kwapa tuna entertain.
Umeelewa? Sasa basi mimi nikaona, okay, why not? Okay, let me just be real. Let me be me, man.
But Suzy is
That's what, ngoja.
Wait a minute, I'm so
real.
She's really
real. Sikiliza,
Look at her nails.
okay.
nikasema let me hey, look at my nails. Guys, angalieni kucha zangu. Mimi sina complication. Nikasema let me be real. Ngoja niangalie nikifuga hizi nywele, nikiposti hiki kitu watu watachukuliaje?
Ah, kumbe you did that makusudi kali.
Now, wait a minute. Nilikuwa nacheza ngoma ya Simba, kama unajua Simba tulishinda Saro Sharo sana kwa Simba wote, lakini nilichokifanya mimi nilikuwa okay.
Yanga oye.
Mimi nimejikubali na situation yangu.
Okay.
Sikiliza, nimejikubali vizuri, niko so real. Kumbe nimegundua Watanzania hawapendi kumwona mtu akiwa real.
Ah, ngoja kwanza.
You guys, you don't want.
Listen,
We
Mnataka watu wa fake all the
no, Susie,
Suzy, yani we
time.
wait a minute.
hujaelewa. Ulikuwa hizo nywele umeanza kufuga tangu lini?
Wait a minute.
Because tangu umebalehe, I mean, sorry, wanawake tunavunja ungo. Tangu umevunja ungo, umeanza kuota hizo nywele za kwapani, najua ni miaka mingi imefanyaje?
Imepita.
Imepita. Hizi sio nywele za tangu uvunje ungo.
Yeah, no.
Hizi ni za hapa hivi hapa hivi.
Ndo anakwambia alikuwa fake scholar.
Wewe
Kunyoa kwapa ni fake.
Susie, Susie, listen. Yeye according to her anasema alikuwa
Yaani yeye anafanya kitu
Yeah.
fake.
ambacho anakipenda.
According to
That's
Nafanya
her,
what she likes.
yeah.
okay, according to her anasema
She likes to live. Boyfriend wako is okay with it? Is he absolutely fine? Wewe mwenyewe you're okay with it?
boyfriend hapa hata hahusiki.
Ndio inahusika.
Listen, anasema kwamba alikuwa fake alivyokuwa
Ananyoa
Sasa ana
ananyoa.
kwapa.
Listen,
please nani?
No, sijasema nilikuwa fake.
according to her.
No.
Nimesema Watanzania kwenye social media watu kila siku wanatuimbia kwamba oh, umekuwa uko so fake, uko so fake.
Hapana, hapana.
Ukiona tu mtu kaacha kidogo like wanaanza kumpa maneno maneno maneno.
My thing is, Suzy, sio wewe kuacha nywele kwa sababu mimi, like I told you, ndio maana tumekuja kuuliza paswali, kufuga nywele ni uchafu,
Ni uchafu, me to me it's uchafu kwa kweli.
Sio uchafu.
kuto kunyoa maeneo haya kwamba ni uchafu au nini, kwa sababu kama binadamu tuna nywele sehemu mbalimbali, sio tu kwenye makwapa, kuna nywele sehemu mbalimbali tunazo, sawa?
Yes.
So mtu anaweza akawa na nywele, mi I agree kabisa, akawa sio mchafu, akawa msafi, but when you say kwamba fake na real,
Okay.
Kwenye makwapa yeah.
kunyoa, that has nothing to do with being real na fake.
Thank you.
Ni maamuzi tu ya kwako, ni maamuzi tu
So wamesha kujua you are real, unaenda kunyoa sasa. Wamesha kujua you are real, so unaenda kunyoa. Au so you
Kwa nini ninyoe?
ni maamuzi tu ya kwako.
wanted to show them kwamba you are real.
She wants to nanili suka dreads.
Come on. Come on. No, mi sioni kama kuna I mean, this is my life.
Mimi I told you, mimi mwanaume ambaye ana shave Makwapa kwangu mimi it's weird, sipendi.
Hupendi, yeah.
Umeelewa?
Mi kwa kweli hata mwanaume ashevu tu
Kwangu mimi sipendi.
Mimi pia shoga yangu.
kwa sababu ni nasi. Mi ashevu, sio
Weish, mimi unaonaje?
Mimi hapana.
kwanza
Mi hapana.
Kwapa hilo vipi jamani?
ashevu.
Kwangu mimi no, I want my guy with nywele zake, yani it turns me on.
Nywele zake hazikudisturb wala kitu.
Safi. Safi, naweza hata kulamba, yani ni safi, yani ni msafi.
Alright, basi watu wasicomplain kwa sababu Suzie kafanya, basi people are complaining like kwa nini amefanya Suzie and all and all.
Ni msafi. Kwa hiyo wewe utaendelea kufuga huo msitu, ndio hicho nachoendelea
Au unataka kutuonyesha, tukishaona unyoe tuambie pia hapo because you wanted to show us you are real. Sasa hiyo nywele tushaiona kwamba uko real na kifusi chako kwenye kwapa. Hicho kifusi kita ngoja kwanza. Yaani mimi kwanza mimi juzi ni hicho kifusi utakiacha tushakiona.
No comment. No comment. No comment.
Tell us.
Kwa hiyo
I can't talk. No, no comment.
Kwa sababu ulizikeep, unajua hii ni kipindi cha mpito, amefuga kwa kipindi fulani.
amesema okay. Mwache basi mwenzako.
No, atusaidie tu, amefuga kwa kipindi cha mpito.
Mwache mwenzako.
Halafu tumeshaona kwamba she's not fake, she's really. Tushaona. Nyoa au? Kwa sababu sio maisha ya Suzie haya.
Ya,
Kwa nini sio maisha yangu? Come on. Okay, look at my nails.
Hiyo nywele, wachana na hizi nails, achana na hizi nails.
Naomba director atuonyeshe nywele. Wewe unaweza ukakaa na nails kama hizi?
Okay.
You can't.
Yes, why not? Wewe unakula.
Look at my nails, guys.
Yaani wewe ngoja nikwambie, yaani
I'm rare.
Yes, Suzie, you're